Jina la Bwana lipewe sifa. Ninasema ya kwamba Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mimi ni mzima na nimeokoka. Ni siku nyingine nzuri, ni siku mpya ambayo Bwana ameifanya, na inahitajika mpendwa tukafurahie na tukashangilie kwa sababu ya upendo wa Kristo, na ujue ya kwamba wewe ni mabaki. Bwana amekufanya mabaki siku ya leo ni kwa sababu bado hajamalizana na wewe. Kaburini hakujajaa, ndio manake hukwenda. Vitandani hospitali hazijajaa, ndio manake hukwenda. Na kama umelazwa mahali hospitalini, bado Mungu yuko na mpango mwema juu ya maisha yako, ni kwa sababu haujaingia chini ya kaburi. Maisha ya mwanadamu huwa yanakamilika na huwa yanaisha akiingia chini ya kaburi, lakini maadamu uko hai, anything can happen at any time. Trust and wait upon the Lord in the name of Jesus. Hallelujah. Basi nakukaribisha katika neno la siku ya leo, na Bwana awabariki sana, awabariki nyote kwa sababu ya kuendelea kuniombea na kwa sababu ya kuendelea kushikilia huduma hii. Si rahisi. Nimekutana na mpendwa mwingine mahali akaniambia, Pastor, Bwana akubariki na unafanya kazi nzuri na uendelee. Nikamwambia wakati mwingine huwa mtu hufika mahali unasikia kana kwamba utavunjika moyo, ni kwa sababu hujui ni nani anakutazama, na akikutazama huwa hasemi kama anakutazama. Kwa hiyo ni vizuri sana mpendwa, by the way, ukibarikiwa na ujumbe kama huu unasema Pastor, Bwana akubariki, unaandika tu kwa comment, kwa sababu utanitia moyo na unanipatia changamoto ya kuja hapa kila wakati. Lakini ukiutazama na huongei, saa ingine huwa ninashindwa kweli ujumbe unafika. Lakini Mungu amenisaidia na Mungu amenifurahisha kwa sababu nilikutana tu na mpendwa akaniambia, mchungaji, Bwana akubariki kwa sababu unainua roho yangu. Nikamwambia Bwana ambariki kwa sababu ya kuendelea kunitazama. Na kwa hiyo siku hii ya leo ningependa tukaingia katika ujumbe wetu, na leo nataka kuongea mambo matano, makosa, hata si mambo, makosa matano ambayo unaweza ukayafanya wakati imani yako inajaribiwa. Makosa matano ambayo mpendwa unaweza ukayafanya wakati imani yako inapojaribiwa, na ukiyafanya makosa hayo utakuwa mtu ambaye amepotea katika makusudi ya Mungu. Na kwa hivyo ningependa tukaweze kujiangalia sana wakati tunapopitia mambo ambayo ni mazito sana katika maisha, kwa sababu katika maisha haya tunaishi, wakati mwingine tunapatwa na vipindi ambavyo ni vigumu. Unaingia katika kipindi kigumu sana, kipindi ambacho mwanadamu hawezi akakusaidia, kipindi ambacho mama yako hawezi akakusaidia, kipindi ambacho ndugu yako hawezi akakusaidia, kipindi kile cha kupitia jangwani, kwa sababu ile huwa ni jangwa, na jangwa huwa tunapitishwa jangwani ili imani yetu ikawekwe kwa kipimo ama ikastrengtheniwe our faith. Pale ni mahali kwa kutengenezwa, pale ni mahali kwa kuandaliwa, pale ni mahali pa kuisikia sauti ya Mungu. Pale jangwani, Mungu hawezi akakupeleka jangwani pasipokuwa na sababu. Si watu wote wanapitia changamoto, na wakati unapopitia changamoto, unapopitia jangwani, ni vyema ukajiuliza, kwa nini Mungu amenileta mahali hapa? Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa hiyo hata hivi ninavyoongea, kuna mtu wakati huu anapitia kipindi kigumu sana cha maisha. Nataka ninene na moyo wako. Nataka ninene na moyo wako, niruhusu nikakunenee. Na unapopitia jangwani, pale ni mahali kuna changamoto nyingi, kwa sababu hauna marafiki na Hauna mtu wa kukimbilia. Jina la Bwana lipewe sifa. Na wakati mwingine hata unapoomba unaona kama maombi hayajibiwi, maombi yanarudi ukimya, ni kama mbingu zimefunga. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo kipindi hicho ni kipindi kile tunasema kwamba ni wakati imani yetu inapojaribiwa. Na kwa hiyo kama vile Waisraeli walivyokuwa kule jangwani walikokuwa wanasafiri kuelekea nchi ya ahadi, walipatana na mambo mengi sana. So ni vyema ukaweze kuelewa ya kwamba si wewe tu unapitia katika kipimo. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa hiyo ningependa tukaweze kuangalia makosa ya kwanza ambayo tunaweza tukayafanya na yakatuletea shida wakati huu imani yetu inapojaribiwa. Ni makosa yapi ambayo hufai kuyafanya? Na kosa la kwanza ni kulalamika. Unamlalamikia Mungu badala ya kuona uaminifu wake. Unamlalamikia Mungu, una complain. Jina la Bwana lipewe sifa. Na wakati imani yako inapojaribiwa, unajipata unaanza kukata tamaa. Na ukishaanza kukata tamaa, kwa sababu hiyo ni hali ya kibinadamu, unaanza kujiuliza maswali. Na yale maswali ambayo unaanza kujiuliza ni kwamba, kwa nini haya yote yanatokea kwangu? Kwa nini mambo haya yananifuata? Ninampenda Mungu, ninajitolea katika kazi ya Mungu, mimi ni muombezi, hata kutoa ninatoa, lakini je, kwa nini changamoto hizi zote zinaendelea kuja kwangu? Jina la Bwana lipewe sifa. Na kama vile Waisraeli walivyomlalamikia Mungu kule jangwani, na malalamiko hayo yakamfanya Mungu akawakasirikie. Biblia katika kile kitabu cha Kutoka 16 mstari wa 2 inasema kwamba na mkutano mzima wa wana wa Israeli ukamnung'unikia Musa na Haruni. Wakaanza kusema nini? Wana wa Israeli wakamwambia, laiti tungelikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri, hapo tulipoketi karibu na zile sufuria za nyama. Hawa ni watu ambao sasa wamepitia tu kipindi kidogo na washaanza kulalamika. Na katika kulalamika huku Mungu alikasirika sana nako. Jina la Bwana lipewe sifa. So kama vile wana wa Israeli walikuwa wanalalamika kule jangwani, tunajipata hata sisi tunalalamika. Na tunapojipata katika hali hii ya kulalamika, malalamiko hayo yanakuwa na uchungu, kwa sababu wakati mtu analalamika haongei vizuri. Wakati mtu analalamika si eti anaongea mambo ambayo ni mazuri sana mbele za Mungu, hapana. Unanungunika kwa sababu moyo wako umekasirika. Na moyo wako ukianza kukasirika kwa sababu ya yale manunguniko, utaanza kuongea vibaya. Na vibaya hivyo ndivyo tunaona hapa ya kwamba unaanza kujiuliza maswali.
Kwa nini ni mimi? Kwa nini mambo haya? Mbona nimefutwa kazi? Kwani Mungu haoni sina pesa ya kununulia watoto chakula? Kwani Mungu haoni nimefungiwa nyumba? Kwani Mungu haoni? Kwani Mungu hafanyi? Kwani malalamiko hayo? Na hayo ndio nataka tukaweze, Mungu atusaidie tukaweze kuyaondoa katika vinywa vyetu wakati tunapopitia jangwani ama wakati imani zetu zinapojaribiwa. Kwa sababu Mungu hawezi akakujaribu pasipokuwa na sababu. Ama imani yako haiwezi kujaribiwa pasipokuwa na kitu ambacho Mungu anataka na maisha yako. Njia mzuri ni gani? Njia mzuri ni kusubiri ungoje. Ni nini ambacho Mungu anakifanya? Jina la Bwana lipewe sifa. So katika kunungunika huko kuna kufanya usahau na zile baraka ama na yale mambo Mungu alifanya mwanzo. Kwa sababu kuna kipindi Mungu alikaa na wewe na akakusimamisha. Kuna kipindi Mungu alikuokoa. Unajua ile shida ilikuwa na wana wa Israeli ni kwamba walikuwa ni watu wa kusahau. Mungu akiwapatia maji, ikifika tu mahali kidogo maji imekosekana, wanaanza kulalamika. Wakikosa chakula wanaanza kulalamika. Hawakumbuki walikuwa wamekula. Hawakumbuki mkono wa Mungu uliokuwa umewaokoa. Na kwa hiyo tunapoingia katika hali hii ya kulalamika, tunasahau na yale mambo Mungu alifanya kabla ya kufika mahali tumefika. Maybe ni kazi umefutwa. Umefutwa kwa sababu kuna kazi nyingine ulikuwa umeajiriwa. Maybe ni watoto hawana njaa, hawana chakula leo kwa sababu ya ile changamoto unayoipitia. Lakini si kumaanisha watakosa milele, na si eti hawakukula nyama juzi, walikula na wakakula na wakakunywa. Kwa hivyo kama ni kazi umefutwa, haufai kulalamika, kwa sababu hiyo kazi uliyofutwa ni Mungu alikupatia, kwa sababu hakuna kitu ambacho tunaweza tukajipatia sisi. Unajua, mimi kuna kipindi nilipitia katika jangwa na imani yangu nafikiri wakati huo ilikuwa inajaribiwa, lakini sikujua, sababu kuna vitu Mungu huwa anafanya katika maisha ya watu wake ili vikamfanye mtu akaweze mizizi yake ikaweze kushika katika imani. Na siku moja nikamtetesha Mungu sana. Wakati huo niko barabarani, niko na njaa, sina kazi na sina matumaini yoyote, kwa sababu hasa hata matumaini yamepotea. Sababu unapoanza kunungunika unapoteza hata na matumaini ya kumngojea Mungu. Nikawa ninamuomba Mungu anisaidie niokote shilingi 10 niende nichomewe mandazi nikule, ama ninunue gatheri ya 10 bob. Na nikakosa. Nilipokosa nikaenda nyumbani, hata sikufika nyumbani, huko tu njiani nikaanza kumnungunikia Mungu. Nikapiga kelele sana, nikamnungunikia Mungu. Kwa nini huoni nina njaa? Kwa nini umeninyima kazi? Kwa nini Mungu huwezi ukafanya hata niokote? Kwa nini? Na kuna wakati nilikuwa ninaenda ninaokota. So Mungu alingojea nilale usiku. Akanikujia kwa ndoto. Akaniambia wewe ni mpumbavu sana. Kwa sababu hiyo 10 bob unayoitaka, nisipomwamuru mtu aiangushe itoke kwa mfuko wake, huwezi ukaiokota. Na akiangusha, wale wanapitia kwa hiyo njia ni wafunge macho wasiipate, ili uje uiokote, huwezi ukaipata. Na Bwana akaniambia hauwezi ukajipatia kitu chochote kama sijakupatia ukiwa mbinguni. Na ndio maana yake leo sikukupatia hiyo 10, ndio ushike adabu. Na nilishika adabu kwa sababu niliwacha kumnunikia Mungu hata kama maisha hayakwenda vizuri ama yameenda vizuri. So jambo la kwanza ni tuangalie kumnungunikia Mungu, to complain before God. Stop that, kwa sababu itakuletea shida, sababu zile baraka ambazo Mungu anataka kukupatia zitapotea. Mungu ata withdraw yale mambo ambayo anataka kufanya katika maisha yako. Jina la Bwana lipatiwe, jina la Bwana lipewe sifa. So tunapoteza matumaini ya kumtumainia Mungu na tunasahau kuna mambo ambayo Mungu alikuwa ameyafanya katika maisha yetu kabla tufike mahali Tumefika. Kabla tuingie kwa hili jangwa, kuna mambo ambayo Mungu alikuwa ameyafanya. Sasa kunungunika huku kunatusababisha sisi tunasahau, na tunapoendelea kusahau na kunungunika, tunaendelea kumuudhi Mungu. Kosa la pili ni kusahau uaminifu wa Mungu. Hilo ni kosa la pili ambalo unaweza ukalifanya likakuletea shida sana, kusahau. Tumeona pale ya kwamba unapoanza kunungunika unasahau. Mwathani Ngai arogocwo. So unapoingia katika hali ya kusahau uaminifu wa Mungu, sasa hapo shetani anachukua nafasi na shaka inaanza kukuingia katika moyo wako. Unaanza kuhisi kana kwamba Mungu amekuacha. Mungu anakuwa amekuacha. Unaanza kusahau jinsi Mungu alivyokuongoza nyakati za shida. Hapo awali, hapo mwanzo, wakati ulipokuwa unapitia matatizo na wakati ulipokuwa umepitia shida nyingine, unasahau ya kwamba kuna kipindi Mungu alikubeba. Kwa nini sasa shaka zimeingia katika moyo wako? Jina la Bwana lipewe sifa. Na katika hali hiyo ya kuwa na mashaka, kwa sababu umesahau uaminifu wa Mungu katika maisha yako, sasa unasikia huna nguvu tena za kuendelea. Inafika mahali sasa unasikia huna nguvu za kuomba, hauna nguvu za kumtumainia Mungu tena, hauna nguvu za kumngojea Mungu tena. Sasa shetani anaanza kukuhubiria kwa sababu unaanza kumuonyesha Mungu ni kama nguvu zake hazipo tena katika maisha yako. Ni kama vile vile Waisraeli walivyomsahau Mungu kule jangwani na ile miujiza aliyoifanya hata katika hali ya kuwavusha katika bahari ya Shamu. Wanapokutana na changamoto mpya, wanasahau uaminifu wa Mungu. Wanapopatana na changamoto katika maisha yao kule jangwani, wanasahau mkono wa Mungu uliwatoa Misri. Wanasahau mkono wa Mungu uliwalinda usiku na mchana, Mungu akiwa katika wingu na katika moto. Wanasahau Mungu aliwaongoza, aliwavusha katika bahari ya Shamu na mkono wake kupitia mtumishi wake Musa. Mambo hayo yote wanasahau. So nasi tuko hivyo hivyo, kwa sababu tukifika, kuna mahali tunafika tunasahau ya kwamba kuna wakati Mungu alikaa nasi na akatupa chochote ambacho tulichokihitaji katika maisha yetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Hiyo ni namba 2. Makosa ambayo unaweza ukayafanya ni kusahau uaminifu wa Mungu katika maisha yako. Makosa ya tatu ni kutafuta njia za mkato. Sisi ni wanadamu. Sisi ni wanadamu. Kwa sababu unaposahau uaminifu wa Mungu, utaanza kuona Mungu amekawia. Na ukianza kuona Mungu amekawia, utaanza kutafuta njia zingine za mikato. Kadri majaribu yanavyozidi kuendelea, na kadri unavyozidi kukaa kule jangwani, na kadri imani yako inavyoendelea kujaribiwa, tunatafuta njia za mkato kutoka jangwani za kutusaidia tu kutoka katika hiyo shida, lakini hatujui ya kwamba tunafanya ile shida ikawe ngumu zaidi ya vile ambavyo ilivyo. Ni kama kutonesha kidonda. Tunakaa kama vile Ibrahimu na Sara walipopitia katika majaribu ya kukosa mtoto, Na wakaona ya kwamba wanaweza wakamtangulia Mungu. Hii ni mzuri sana. Kwa kutafuta njia ya mkato. Wakaona wanaweza wakamtangulia Mungu katika njia ya mkato ili wapate mtoto. Lakini hiyo haikuwa njia ya Mungu, ilikuwa ni njia yao ya mkato, kwa sababu Mungu alikuwa na makusudi mazuri na Ibrahimu na Sara. Bwana asifiwe sana. So tunaona kuna njia zingine ambazo tunaweza tukazienenda kwa haraka ili tutoke katika hiyo jangwa, lakini zitatuletea shida baadaye. Ibrahimu walitafuta suluhisho la kupata mtoto, lakini ikawa ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Biblia inasema ya kwamba Mungu hakawii na hachelewi. Na Isaya anasema ya kwamba at the right time the Lord will make it happen. Kwa wakati wake Mungu atafanya kila kitu kiwe sawa. Sasa kwa nini usingoje wakati huo wa Mungu afanye kila kitu kiwe sawa? Bwana asifiwe sana. So tunajaribu kutafuta na kusukuma tuone kama tunaweza tukapata suluhisho zetu za haraka. Unaanza kuona ya kwamba umekaa sana jangwani, umezeeka, maisha yako yanaendelea kudidimia, unaona watu wanaendelea, unashindwa ni kitu gani kinaendelea. Wewe si hao, wewe ni wewe, na Mungu yuko na mpango mzuri na maisha yako. Na kwa hiyo usijaribu kutafuta njia zako za haraka, kwa sababu hata hivyo hizo njia hizo za mkato zina hatari zake. Kwa sababu huwa zinaongezea changamoto katika maisha. Ndiyo, si unaelewa ni nini ninasema, mtu wa Mungu? Zinaongezea. Kwa mfano wewe ni, kwa mfano tu, maybe wewe ni msichana. Kwa mfano, acha nitoe mfano na uniruhusu. Maybe wewe ni msichana ama wewe ni mama, na maybe umewachwa na bwana, ama maybe unasumbuka tu, huna kazi, watoto wanataka kula, unataka kulipa nyumba. Kimwanaume kinakuja. Kimwanaume kikikuja kinakudanganya, unaingia box. Na unajua shetani huwa anatujaribu na kile kitu tunapenda. Na hayo ni maandiko, kwa sababu Biblia inasema kwamba tutasukumwa na tamaa zetu kuingia katika majaribu. So unajipata umeingia katika majaribu mengine ya kuongezea. Uko na wawili ama watatu hapa na wanakusumbua kuwalisha hawa, lakini hutaki kumngojea Mungu akusaidie utoke pande ile nyingine ukiwa na ushindi. Unajitafutia kajia kamkato, unakaribisha kimwanaume kinakupatia mtoto mwingine. Sasa wanakuwa wanne alafu kinaenda. Ni njia gani ilikuwa rahisi? Si ni hii ambayo ungekaa utulie umngoje Mungu? Kwa sababu Mungu akija hakawii na hachelewi, lakini akija atakuja akiwa yeye ili akupatie ushuhuda. Sasa ni nini rahisi? Wachana na njia ya mkato. Kama unapitia jangwa na imani yako inajaribiwa, hasa wakati huu mpendwa, usikubali kuingia katika njia ya mkato, kwa sababu italeta changamoto zaidi. Na hapo ndipo utakuja uone kujaribu kuharakisha mpango wa Mungu kutaleta usumbufu zaidi katika maisha yako. Number 4, makosa ambayo unaweza ukafanya wakati unapitia imani yako inajaribiwa. Number 4 ni kuweka mambo mengine mbele ya Mungu. Kuweka mambo mengine mbele ya Mungu. Katika hiki kipindi cha jangwani na wakati imani yako inapojaribiwa, jiangalie sana. Usije ukainamia sanamu.
Kwa sababu katika hali hiyo unaweza jipata, sababu sisi ni wanadamu, Unaweza jipata tu umeinamia sanamu bila kujua. Sisi ni wanadamu wa jameni. Utajipata unaabudu miungu mingine badala ya Jehova, badala ya Mungu. Sababu kuna vitu vinaweza vikaletwa mbele yako na shetani na ukaona kana kwamba ni Mungu, lakini si Mungu. Kwa hivyo ni vizuri sana kuwa makini. Usiweke mambo yoyote mengine mbele ya Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Usikubali kuinamia sanamu na usikubali kujichafua. Wakati huu imani yako inapojaribiwa, usikubali kujichafua na mambo ya kuisha. Sababu mtu anaweza akaja akakwambia ufanye kitu fulani ndio afanye kitu fulani, na kwa sababu anaona uko katika stress na shida, anakulazimisha, siwezi nikakufanyia hivi mpaka unifanyie hivi. Usijitie unajisi katika hali yoyote ile. Uweke kitu kingine mbele ya Mungu. Danieli alisema, sitokula chakula cha mfalme kwa sababu sitaki kujitia unajisi. Hata wewe usikule chakula cha mfalme chochote kile. Usikubali kuweka kitu kingine kando na Mungu, kwa sababu majaribu ni mengi na hali zitakupata katika hasa wakati huu. Angalia Yesu alipopelekwa kule jangwani ili akajaribiwe, Shetani alikuja na akaanza kumwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, sijui fanya hivi, kama wewe ni mwana wa Mungu, badili haya mawe yakuwe mkate. Lakini Yesu akamwambia imeandikwa. Kwa sababu alikuwa anajua huwezi maliza siku 40 kama huna njaa. Usiku na mchana, maombi ya 40 days, usiku na mchana, lazima uko na njaa. So alijua mtego wa kumtega Yesu nao ni njaa. Madhani ya roho sho. Yesu akamwambia imeandikwa, mwanadamu hatoishi tu kwa mkate. So ni vizuri ukaweze kuelewa katika kipindi hiki unaweza patana na watu ambao wametumwa na Ibilisi ili waje wakutoe katika makusudi ya Mungu, ili waje wakutoe katika mapenzi ya Mungu na maisha yako. Kwa hivyo usikubali kuisikia sauti ingine isipokuwa ni sauti ya Mungu ukiwa kule jangwani, ukiwa kule katika hali hiyo. Hajiri alipofika kule katika kule ile jangwa ya Beersheba, walipofukuzwa na Ibrahimu asubuhi na mapema na mtoto wake, na kile kiriba cha maji kikaisha maji. Na Biblia huwa inasema kwamba kilipoisha maji alimweka mtoto mbali kidogo chini ya mti ili asione akifa. Lakini sauti ya Mungu ikamunenea akiwa huko jangwani. Hata mimi ni mapenzi yangu ya kwamba, na ni maombi yangu ya kwamba sauti ya Mungu ikunenee katika hali hiyo unayoipitia. Sauti ya Mungu ikunenee, sababu Mungu alimwambia Hajiri, inua macho uone ya kwamba nimechimba kisima, enda uinue mtoto wako, mpatie maji ya kunywa aishi. Naomba ya kwamba Bwana wakati huu tunapoendelea na kipindi hiki akuchibulie kisima, akuchibulie kisima. Bwana atengeneze kisima ambacho utakunywa maji wewe na familia yako, akuondolee aibu na hiyo hali ambayo unaipitia uisahau kwa jina la Yesu. Ni kipindi tu, ni jangwani. Imani yako inapojaribiwa usifanye haya makosa. Jambo la mwisho na ni la tano ni kuruhusu hofu ichukue nafasi yake, ama kuruhusu hofu ichukue nafasi ya imani. Usikubali kuruhusu hofu ichukue nafasi badala ya imani. Endelea kumtumainia Mungu, endelea kumngojea Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana asifiwe sana. Kutokuwa na uhakika kuna kufanya uanze kuwa na hofu. Uhakika wa nini? Ya kwamba Mungu atakuja kunitoa katika hali hii. Uhakika wa nini? Hii ni imani yangu ambayo inajaribiwa na nitatoka katika hii hali kwa jina la Yesu. So unakaa katika imani ukimwamini Mungu na kumngojea Bwana. Kwa hivyo ukipoteza imani, hofu hiyo inachukua nafasi yake na inatawala moyo wako, kama wale wapelelezi 10 walivyotumwa kule wakapeleleze nchi. Waliporudi walikuja na ripoti mbaya. Wakaja wakasema ya kwamba tumepata watu kule ni wakubwa, tumepata majipu. Walikuja na ripoti ya kuogofya watu, watu wakaogopa. Eti tumeenda kule tukapata ile nchi ni nzuri, lakini kuna majitu katika nchi ya Kanaani. So ukianza kuona hivyo kwamba hawa sasa imani iliwaondoka, hofu ikawaingia. Walipoenda wakapata yale majitu, wale watu wanasema ni majitu, hofu ikawaingia, imani ikawaondoka. So sasa wewe pia hofu ikikuingia na ikiondoa imani, unaanza kuona ile shida uko nayo ni kubwa kuliko Mungu wako. Kuliko uanze kuambia shida zako Mungu wako alivyo mkubwa, unaanza kuongea mambo ya shida yako zaidi ya vile ambavyo ulivyokuwa unaongea mambo ya Mungu wako. Sijui kama ninakusaidia. So inahitajika ukaziangalie nguvu za Bwana na uwezo wa Mungu, ukaangalia uaminifu wake katika maisha yako, ukauondoe udhaifu kabisa. Usiruhusu hofu ikaathiri hatua zako za imani. Jina la Bwana lipewe sifa. Usikubali hofu ikaathiri hatua zako za imani. Mtu wa Mungu, katika kipindi cha kumngojea Mungu na kubadili kwa mawazo, ni vyema ukaweze kujua kwamba kule jangwani umepelekwa mahali pale kwa sababu Mungu yuko na makusudi mazuri na maisha yako, ya kwamba ukatafakari ukuu wa Mungu, ukaweze kuwa na mtazamo mwingine katika imani yako na katika moyoni mwako. Na kama ulikuwa na hali hiyo na hayo makosa tumeyataja hapo, basi ukayaondoe makosa hayo ili ukamruhusu Mungu sasa achukue nafasi yake sawasawa katika maisha yako ili akuongoze. Jina la Bwana lipewe sifa. Ili akuongoze. Usitafute njia zako za kutoka jangwani, mngojee Mungu. Ni kwa sababu yeye ndiye anajua sababu yako ya kukuweka mahali pale. Ni nini anakifanya? Ni nini anataka ukue? Ni nini Mungu anachokipanga na maisha yako? Haleluya.
Ujue kwamba Mungu anaruhusu mambo hayo ya kuweko katika jangwa kwa sababu anataka kuimarisha imani yako. Anataka aimarishe imani yako na anataka akupeleke katika kiwango kingine katika maisha yako, si bure. Na katika hali hiyo na jambo hilo ambalo unalolipitia leo litakuwa ni ushuhuda wa kesho. Litakuwa ni ushuhuda wa kumuinua mtu mwingine mahali. Maybe Mungu anakuandaa kwa sababu ya huduma. Pengine Mungu anakuandaa kwa sababu ya kazi yake. Anataka kesho ukaweze kuwa kiongozi wa mama na ukawatia wamama moyo, ukawatia wazee moyo. Kuna mambo Mungu anataka akufundishe kipindi kile ambacho uko pale jangwani na wakati imani yako inapojaribiwa. Kwa hivyo mtu wa Mungu, hayo ndiyo makosa matano ambayo unaweza ukayafanya na Mungu akakasirika na ukayapoteza makusudi ya Mungu juu ya maisha yako kwa sababu ya kutokumngojea Bwana. Ni matumaini yangu ya kwamba utaendelea kumngojea Bwana katika hali hiyo hapo jangwani, katika kipindi chochote kile unachokipitia katika maisha yako. Ni matumaini yangu ya kwamba utaendelea kumngojea Mungu na kwa wakati wake Bwana atakuja kukuokoa. Bwana akubariki. Tutakutana wakati huo mwingine. Amen.